Hii bwana ni filamu ambayo kiukweli iliweza kunifanya kujiamini, kunitafutia watu, kunifahamu na kunijua kwamba huyu ni Jay Gita. Ni filamu ambayo ilichukua miezi 3 kuishuti, maana tulitumia location ambazo ni zile asilia kabisa. Tulishuti kwenye mianzi, tulishuti kwenye mabonde na milima. Ni sehemu ambazo ni zile ambazo zilizokuwa zinahitajika location. Na hata ukija kuangalia wahusika waliocheza katika hiyo filamu, unakuja kuona kabisa huyu bwana anaitwa Masha Aroshi Kapanga. Ni dogo mmoja anajitambua sana. Huyu bwana ambaye unamuona anajificha katika mianzi hiyo anaitwa Nenga Nenga. Huyu bwana ni mtu mmoja ambaye anacheza uasilia sana. Na huyu Aroshi Kaupinde ambao kama mkuki ni mimi mwenyewe ambaye naitwa Jay Gita. Ya, kiukweli ni location ambayo ilikuwa nzuri, lakini siku hiyo bahati mbaya wakati tunashuti mvua ilikuwa ipo nyingi sana, na ndio maana hata mazingira hayo kama unaona kuna kijana anakuja anakimbia, mwisho wa siku akateleza. Kuteleza kwake kule kulituongezea kitu, kwa sababu ilichangia pia ionekane kwamba kuna uasilia fulani, ule mtu amezidiwa na wingi wa makimbizo. Na unaona kama hapo Nenga Nenga anakuja, Nenga Nenga anakuja hapo anampiga huyu jamaa kabari. Alafu mimi nipo nimeshika mkuki na mimi nasema kwamba siwezi kumwachia huyu bwana ndugu yangu ashikiliwe. Na mimi mwenyewe nipo location kama hivi, nikaona sio kweli, ndugu yangu hawezi kupotea kirahisi, na mimi lazima nipambane. Cha kushangaza sasa, wakati nashika huu mkuki, kumbe nyumba yangu, kumbe na mimi kuna mtu pia ananivizia. Kama unaona tope lilitusaidia sana. Angalia mkuki unavyotupwa, angalia hiyo ardhi ilivyoloa tope. Angalia hata yule anayempiga kabari naye anakuwa na uangalizi mpana kabisa. Muona huyu jamaa anaenda kuokota huo mshale. Anashika huo mkuki. Jamaa naye ananitisha. Ananiambia bwana wewe, hebu weka ndani yako chini. Ukileta ujeuri tu takulamba. Takulamba mshale. Mimi bwana nikamwambia hapana, siwezi kushusha. Maana sio rahisi kiasi hicho. Sio rahisi kiasi hicho kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa nahitaji nimuonyeshe umamba na upendo. Ya mwamba ananikazia sura, ananiambia bwana hebu weka chini. Usiposhusha huko nyuma kuna watu na pembeni kuna watu. Sasa hatimaye bwana steringi nikafa kwenye sehemu ngumu sana. Nimepigwa mshale wa shingo kimenilamba na mimi. Ni sini ambayo kiukweli iliniumiza kwa sababu ndio ulikuwa mwisho wangu wa mimi kuonekana. Lakini pia nilipenda sana uasilia ambao ndugu yangu nilimwacha pale Mesha. Mesha akiwa alipambana nao, alipambana na Nenga Nenga, alipambana na huyo nani. Unaona kabisa uasilia wa tope. Watu wakasema hapa kwenye tope sisi tunatumia fursa hii. Dada, sasa kwa siku ya leo ningependa niishie hapo kwa sababu ni movie nzuri inaitwa Kisiki cha Kifo. Ni bwana, hii movie imeweza kushutiwa Morogoro, na Morogoro ni kubwa kama unavyoifahamu. Morogoro kuna Morogoro Ifakara, Morogoro Kilombero. Sasa kiukweli ni location nzuri sana. Nitakuja kuelezea mbele kisa chote jinsi kilivyotokea na hata mtasari wa movie kuisha iliishaje, nitawahadisia. Maana ilikuwa ni story nzuri sana, maana ilitumia washiriki wengi kutoka vijiji tofauti tofauti. Nashukuru Mungu kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Jay Gita, ya nikiwa nipo Sawe TV, tupo wote kwa pamoja kusongeza ili jaramba, ili mradi kazi ziweze kusogea, na mtaziona kazi nyingi sana nikiwa nazichambua kama hivi.